Ukiangalia kwa sasa Wakenya wana changamoto nyingi sana. Hali ya maisha, gharama ya maisha iko juu sana. Mimi kama mbunge wa Kanduyi nafikiri siwezi unga mswada huo kusema kwamba karo za shule ziweze kuongezeka. Kile tunachagana kufanya kama serikali kuu, tuweze kuongeza ule mgao wa pesa, ile capitation, ili wanafunzi waweze kubaki shule. Kwa sababu ukiangalia hata wazazi hapa, mzazi hata kutoa shilingi 50 peke yake ni shida. Utamuongezeaje je karo tena juu yake? Sasa kama kuna hiyo proposal ama ile hoja ama yale maoni, mimi kama mbunge wa Kanduyi siungi yale maoni hata kidogo.
Pesa ambayo nafikiri tumepata ni mzuri, na tunajua vile ametueleza kupata pesa ya CDF itasaidia kuimarisha muundo mpya kwa hii shule. Tunataka at least tujenge admin ya shule mahali walimu watakuwa wanakaa, na kando na walimu pia,
Kwa hivyo miongoni mwetu tungependa kutambua mbele mbinguni pia yanakubaliwa. Hebu ikatendeke sawa sawa na
principal atakuwa na ofisi mzuri sana hapa. Pia kwa hiyo structure tutakuwa na library at least mahali wanafunzi wetu watakuwa wanasomea. So langu ni kurudisha shukrani kubwa sana kwa marafiki wetu ambao wamechangia. Nimekuja na marafiki wengi sana kutoka Nairobi, kutoka Nyeri, kutoka Nakuru, kutoka Nandi, na ni kwa sababu ya heshima ile wananipatia.
Kama mnavyojua, CDF peke yake haiwezi fanya maendeleo yote katika shule. Sisi kama CDF tumejitoa kwamba tutatengeza hiyo administration block, tutatoa kitita cha shilingi milioni 5 kuweza kutengeza ile administration block ya shule. Halmashauri ya shule imesema inatengeza yale mahabara, zile laboratories ziko kwa hii shule. Pia tunataka kutafuta uwanja zaidi ili watoto waweze kucheza.